So, usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz ameendelea na hatua yake RETRO Tour na akawa pale mjini Dodoma ambapo amepiga show moja kali sana. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo yametokea. Of course TID pia alikuwepo pale, alikuwa ni moja kati ya wale watu ambao walikuwa wanaipamba hiyo shughuli nzima. Sasa kuna mambo ambayo yalitokea nikatamani sana uyafahamu. Mambo fulani hivi ambayo anyway, kabla ya yote tafadhali chukua hatua ya kusubscribe channel hii hapa ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata story ambazo nakuletea kila time na kila wakati. Mimi ni Given Kashimoto, hii ni Kashi Online TV. So kama nilivyokuambia siku ya jana usiku kuamkia leo Jumapili, Diamond Platnumz ameendelea na show yake ya RETRO huko mjini Dodoma, na walikuwepo watu wengi sana ambao wameendelea kufanya vizuri sana, wakina Maro, maregion mbalimbali wamepata platform kwenye jukwaa hilo, akiwemo Stamina na watu wengine wengi sana. Lakini moja kati ya watu ambao wamekuwepo pale na kufanya muda mrefu sana, nadhani kwa sababu alipewa muda na ukaribu wake ambao umekuwa na Diamond hivi karibuni. Hapa namzungumzia TID. Watu wengi sana mnamjua namna ambavyo yupo, akili zake jinsi zilivyo, lakini amefanya kitu kikubwa sana kwenye show ya Diamond Platnumz. Ameonyesha ukubwa wake, ameonyesha ulegendi wake, na watu wengi sana walikuwa wanafanya live, kwa maana ya kwamba live performance, wasanii karibu wote wamefanya live performance. Hii imeongeza ukubwa sana kwa Diamond Platnumz na kwa wasanii wote ambao pia walikuwepo kwenye tour hiyo ama kwenye show hiyo kubwa sana ambayo imefanyika pale Dodoma. Lakini kuna mambo pia ambayo watu wengi walikwazika nayo, na hii ni show kuchelewa kwanza, mambo kwenda nje na wakati. Lakini all in all wote wamefanya vizuri sana. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameua sana, anaendelea kuthibitisha kwamba yeye anaweza pia kuimba live, so anazidi kunyosha kweli kweli kwenye kufanya live. Kama ulifuatilia show hii aidha uko Dodoma ama nje ya Dodoma, niambie kwenye comment hapo chini nini ambacho ulikipenda kwenye show ya Diamond Platnumz na nini ambacho wewe hata ukukipenda tangu mwanzo mpaka mwisho wa show hiyo ya Diamond Platnumz. Then dondosha maoni yako kwenye comment hapo. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel hii hapa. Hii ni Kashi Online TV, mimi ni Given Kashimoto.